Forgive my background noises because niko mahali panaitwa Eastleigh, na vile unajua Eastleigh ni mahali ambapo ni pakelele. Hebu sikia hii. Nilipatana na kengine tukadate for 7 months na haitishi mechi. Naenda hadi tunalala kwa kitanda moja nikiwa nimetoa nguo zote, lakini yeye analala na boxer kila time. Siku moja ikanishinda kuvumilia, nikamdara vizuri, lakini wapi, jamaa akaniambia niko na haraka, eti akili zake haziko ready kufuck. That's how I left him. We huku nje si kuzuri bro. Unakaa na dem 7 months, muna date 7 months, dem anakuja anataka umpige kuni, bado namwambia ati hauko tayari, ati hauko ready psychologically. And my sister, unaona ikiwa ni normal, unaona hilo ni jambo la kawaida. I'm telling you, huyo ni mwanaume ambaye anadinywa mkundu ama anadinyana mkundu. I'm telling you, anakutumia tu wewe kama shield, watu waone kuwa he is straight. He is not straight. There is no way, there is no man unless ako na shida ya dysfunctional erection. Na mwanaume kama huyo anafaa kuambia mapema. There is no need ya kuwastia dem time. Do not waste any woman's time. And yet you know very well you are not a performer. Unazuia chances za wanaume wengine huku nje. Bro, kama wewe ni shoga, tafuta mashoga wenzako. Wacha kuwestia time dem, ama wacha kutumia mwanamke kama shield, na unajua vizuri sana unafunguliwa boot. Unajua vizuri sana wewe unafunguana boot. Yeah? 7 months. Na hata we dem bwana, una date na msee hiyo muda yote, hata one month ukimgusa hivi hakuna signal yoyote, hata yeye mwenyewe akuoneshi signal yoyote, akugusi, akusalimia, hata akuongeleshi kuhusu kudinyana, na uko tu na yeye. Yenyewe mko na bidii. Ni vile tu umesema huku nje ni kunoma, huku nje ni kugumu. So bro, ukiwa unajua uko na shida ya erection, it's good to have a good communication na wewe my sister. Ukijua ama ukiona mwanaume ana behave hivyo, basi weanza kujitoa mapema, sababu hapo utawestiwa muda na siku zako zitakuwa zimesonga, hata ushaanza kuzeeka, halafu uanze kusema kuwa wanaume huku nje ni wabaya ama wanaume ni madogi. Yeah? Hapana bwana, toka hapo, tafuta mtu ambaye anajua kile ambacho kinaendelea katika relationship. Hakuna mahusiano ambayo yana exist bila kudinyana. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?